Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Ruto leo hii ameweza kufanya mikutano huku akiuliza maswali magumu kuhusu maamuzi ya Uhuru. Rais William Ruto katika muda wa wiki chache zilizopita baada ya kuapishwa kuwa mamlakani, amekuwa akipiga hatua kubwa katika kurahisisha utoaji huduma kwa Wakenya katika serikali yake. Katika ripoti ya maelezo ya hivi punde zaidi yameibuka kuhusu mikutano ambayo Rais Ruto amekuwa akifanya, ambapo amekuwa akiuliza maswali magumu kuhusu maamuzi tata yaliyofanywa na utawala wa Jubilee hasa katika muhula wa pili. Kutokana na ripoti ya Daily Nation imebaini kuwa Rais Ruto amehoji ni kwa nini shirika la Kenya Transport Logistics Network ambalo liliundwa kwa amri ya rais miaka 2 iliyopita chini ya Bwana John Ngumi imekuwa muhimu na uhalali wa kuhamishwa mwaka jana kwenye bandari kutoka Ministry of Transport, Public Works and Infrastructure hadi hazina ya kitaifa, yani the National Treasury. Vilevile wamekuwa wakijiuliza maswali kuhusu mpango uliotangazwa mwaka jana na hazina ya kitaifa ya kuruhusu gati tatu za Lamu hadi Dubai World Ports na uamuzi wenye utata wa kuhamisha umiliki na udhibiti wa kituo cha pili cha konteina kilichojengwa na Japan hadi kwenye jengo jipya la ushirikiano inayomilikiwa na kampuni za Mediterranean Shipping Lines na kampuni ya kitaifa ya Kenya National Shipping Lines inayomilikiwa na serikali. Nikirejelea taarifa zilizopakiwa mtandaoni na gazeti la Nation Africa, taarifa hizo zilisema hivi: Well-informed sources have told the Weekly Review that President Ruto had called several meetings this week to ask hard and difficult questions about some of the controversial policy decisions that were made by the past government, especially during the second part of the Jubilee administration. Na mpenzi mtazamaji, ningependa kukuachia nafasi ya kutueleza maoni yako kamili kuhusu swala hili na maswali ambayo Ruto anaweza kumuuliza Uhuru kupitia kitengo chetu cha comments, kisha ubonyeze alama ya like. Mpenzi mtazamaji, jiunge nasi kwenye taarifa zijazo. Hii hapa ni Simulizi Media.